Na miongoni mwa makosa tunayoyafanya, as-salatu bimalabisi qasira, ni kusali na nguo ambazo ni fupi. Kuweni makini hapo eh? Hasa hasa vijana ambao wanajitafutia sifa ya ulava boy. Mimi nawaita mabwege boy, yani wajinga wa kiume. Katika Uislamu hakuna lava boy bana. Tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falah, jifananisheni na watu wema hata kama hamtokuwa kama wao. Hakika ya kujifananisha na watu wema ndiyo kufaulu. Leo mkuta mtu amekwenda kupiga kipensi chake kimevuka magoti kidogo tu, mtu yule akiamua kwenda kusujudu magoti yote haya yako nje, anajiita lover boy. Yankashifu maaha juz'u min al-aura, wakati anakwenda kuswali kunafunguka sehemu katika viungo vyake ambavyo ni vya uchi, kalfakhdhi, kama mfano wa paja, au asfali dhahri, au nyuma ya mgongo hapa shekhe. Suruale ile ni fupi, alafu wakati ni fupi amekwenda kuvaa mlegezo, yani ule mkanda ule umefungwa kidogo hapa, alafu makalio huku ukiangalia mstari wa kwenye nini, wewe mwenyewe unajua mtaro wa kwenda huko Ikulu unaonekana. Ikiwa mtu yule anasujudu, wallahi unaona weupe wote wa makalio. Mbona twatiana maradhi shekhe? Kuna wengine subra hawana. Kwanza unaharibu swala yako, upo uchi, lakini pili unawaonyesha wanaume wenzako nini shekhe? Huna suruale nzuri ya kuja kuswalia wewe. Sasa leo baadhi ya vijana wako na mtindo kama huu, saa zote anatia kidole hapa chwibi, alafu anaivuta ile suruale chwi, na yuko kwenye swala shekhe. Wa hadha mubtilu lis-salah, na hili ni jambo ambalo linaharibu sala. Kwa nini? Lianna min shuruti sala, kwa sababu miongoni mwa sharti za sala satru laurati, ni mtu kuhifadhi uchi na tupu yake. Faman faala dhalik, na yule ambaye atalifanya hilo akaswali anavyotaka yeye, magoti nje, mapaja nje, fasalatuhu batila, swala yake imeharibika. Haya, njoo, sio hapa kwenye mimbari, kwenye mfano ninaokupa, tuelewana vizuri eh? Kuna watu hapa wanaingia na suruale, suruale ile ukiangalia mashaallah ndefu vizuri, lakini maal asafi shadid, urembo na ujinga aliofanya kwenye mapaja amekwenda katakata mistari hapa, yaani ikiwa amekaa hata tahiyatu namna hii, uweupe wa mapaja kabisa unauona. Una swala wewe? Huna swala shekhe, afadhali ukavunja swala ukaenda zako nyumbani, huna swala. Lakini kijana ukimwambia anakwambia ah, ustadh, huo ndo ujana, ujana wa kijinga na kipumbavu kama huu. Watafute vijana jinsi gani walipiga hatua kuupeleka Uislamu mbele. Watu wamekufa katika kuutetea Uislamu. Mtu anakatwa mkono anashika kwa mkono huu bendera ya Uislamu. Mtu anakatwa mkono huu anaushika namna hii na vipisi vya mikono. Mtu anakatwa anauawa, anaanguka, bendera haifiki chini, Muislamu anaichukua. Wewe Muislamu kijana gani wewe ambaye unapeleka mambo ya kijingajinga mbele hapa? Si tunaiga wazungu tu. Ya nini tufiche? Si uzungu na ujinga mkubwa huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Anasema kwenye maneno yake matukufu, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani na yeye ni katika hao. Kwa hao ukijifananisha na Myahudi fa anta yahudiya, wewe ni Yahudi. Ukijifananisha na Mnasara wewe pia ni Mnasara. Usije ukasema ustadhi, mbona bwana twatoana ndani ya Uislamu. Kutoana ndani ya Uislamu sio lazima maneno, unaweza kutoka ndani ya Uislamu kwa matendo unayoyafanya. Wa auratu rajuli, na uchi wa mwanamume, ma baina surati warukba, ni baina ya kitovu na haya magoti. Sasa leo unapokuwa umeswali, suruale huku iko chini, kijishati kiko juu, Ikulu kwaonekana, si moja kwa moja ina maana wewe uko uchi.
Turekebishe mavazi tunayoyavaa. Walmar'atu, na huyu mwanamke, kulluha auratun fi salah, mwili wake mzima ni uchi katika ibada ya sala, illa wajhaha wa kaffaiha, isipokuwa uso wa mwanamke na hivi viganja vyake wakati anaswali sio uchi. Wa amma in kana indaha rijalun laysu min maharimiha, ama ikiwa mwanamke yule anaswali na anaswali pana wanaume ambao si maharimu wake, yani si kaka si baba, ikawa kuna vijana ambao wanafaa kumuoa mwanamke yule, fayajibu, itamlazimu mwanamke huyo antastura kamila jasadiha, ajistiri na ajihifadhi mwili wake mzima. Sasa usije ukaleta hoja hapa, shekhe bwana, inakuwaje bwana mwanamke kuziba uso wake moja kwa moja na viganja vyake moja kwa moja ikiwa anaswali kama kuna wanaume ambao wanapaswa kumuoa? Labda nikueleze kitu kimoja. Kuna baadhi ya vitu vinafanyika kwa dharura. Mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja alijiliwa na sahaba wake, amesikia kwamba amekwenda kwenda kuposa kwa watu wa Madina, Maansar. Akamuuliza sahaba wake, je, anadharta ilaiha, umekwenda kumwangalia huyo mwanamke? Umekwenda kumwangalia huyo mwanamke? Yule akamwambia hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nenda ukamwangalia huyo mwanamke, hakika katika macho ya wanawake wa Kiansar kuna vitu fulani kwenye macho yao. Tuelewana Kiswahili? Lakini hapa yule unayetaka kumuoa wakati umepeleka posa, sheria inakuruhusu uangalie uso wake. Kwa nini unaangalia uso? Uso ndio uzuri wake, shekhe. Mwanamke uzuri wake utaujua kupitia nini? Kupitia uso. Sasa kwa nini uso usiwe ni uchi kwa mwanamke kama yule? Kama wewe sheria kidharura imekuruhusu, vipi bila dharura uruhusike wewe kuangalia uso wa mwanamke? Leo za kumuona kijana anaoa mwanamke, sababu ni ndogo tu. Tuelewana vizuri, akuona chochote kwenye uso wake, kaona dimples. Mtoto wa kike yule akicheka, umwaingia ndani, basi hapo amekufa, ameoza shekhe. Ama akizungumza hapa kwenye meno ya mbele hapa, athanayatul ulia, haya ya juu hapa, kuna mwanya hapo, kuna mfereji. Akifanya hivi, basi mwanamume amekufa, ameoza shekhe. Ikiwa ule uso umeufunika, utaviona hivyo vitu? Uvioni. Lakini pia ukija ukiangalia viganja vya mwanamke, siri yake ni nini? Khusubatul badani, ni ulaini wa mwili wa mwanadamu. Mtoto wa kike unamjua ulaini wa mwili wake kwa kupitia hivi viganja shekhe. Umeambiwa uviangalie. Kwa sababu gani? Usije ukaoa mwanamke ambaye mkono wake ni mfano kama wa msasa wa kusafishia yale madude madude ya mbao yale. Akija akikushika uone umeshikwa na mwanamke, kumbe mwanamume. Hiyo mada nyingine siingi. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa ikiwa anaswali peke yake, hakuna wanaume wa kufaa kumuoa. Mfano yuko baba, yuko kaka, yuko mjomba, yuko ammi, tuelewana vizuri, uso wake uwe wazi, viganja vyake viwe wazi. Lakini makazi wamekuja shekhe, watoto wa mjomba, watoto wa shangazi, watoto wa baba mdogo, wa baba mkubwa, wamekuja pale, eti hakuna shida bwana, nkazin huyo nkazin atageuka kuwa kazi sasa hivi, alafu ajaze tumbo hilo, kesho uanze kujuta.